Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ameuliza swala zima la shida umeme. Umeme, jambo hili wala hata sio la kumung'unya maneno. Na unajua usiseme kama vile ukai mtaani eh? CCM oye. Yaani usiseme kama ukai wapi? Mtaani. Ni kweli umeme ni changamoto. Ni kweli wananchi wanakeleka na ukatikaji wa umeme. Ni kweli shughuli za kiuchumi zina asili wa Tanzania kutokana na uhaba wa umeme, na ni kweli ya kwamba hatujapata ushindi wa 100% ya kuleta umeme. Wala hili sio swala la kumung'unya maneno ili uonekane unatetea tu, kwa sababu unajua wakati mwingine wakati unatetea pia utetee huku yako nakwambia hicho unachosema ni kweli, si ndio? Na mimi nilisema siku ile, mimi ni msema ukweli tu, na mwenyekiti wetu wa chama hajatuambia tuwe wanafiki, na ndio maana ukizisoma zile 4R zake utapata nafasi ya kuona aha, kumbe kuna kushirikishana na kukajenga pamoja. Hata hatua gani imechukuliwa? Mheshimiwa mwenyekiti wetu amesema, na juzi alikuwa anaongea na wafanyabiashara, na jambo hili haliwezi kuisha kwa siku moja. Wewe mwenyewe Marwa, ulipokuwa na familia yako, ulipokuwa peke yako, ulikuwa unaishi kwenye chumba kimoja, matumizi yako ya umeme inawezekana ilikuwa ni uniti 2. Shemeji yangu sina uhakika kama yuko hapa bala, lakini matumizi yake nayo ukiyachanganya ataenda kwenye uniti 4. Ukipata na mtoto inaongezeka inafika kwenye 6. Maana sisi kadiri ya idadi yetu inapoongezeka na mahitaji pia yanafanya nini? Na ndio maana tunaposema tutoe mawazo yetu kwenye dira ya kutupeleka tena miaka mingine 25 50 ijayo, tuweze kuproject pia na ongezeko letu. Nyote hapa mnafahamu tumekuwa pamoja wakati nikiwa mkuu wa mkoa. Temeke ni moja ya wilaya inaongoza kwa kupata watoto. Ukienda pale Zaka nani Zakhem pale utaona idadi. Na Dar es Salaam hii inacheza kwenye namba ya 100,000, laki tu, 200,000, 100,000, laki tu, 200,000. Kwa hiyo kama tuliwaza watu 20,000 wakifika 30,000 tayari changamoto kwa nayo. Lakini swala ambalo ni la muhimu sana ambalo leo chama kinataka kipeleke salamu kwa TANESCO. Je, maumivu na mzigo na uchungu na shauku anayoibeba Dr. Samia kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linakuwa historia, ndiyo hayo hayo na watendaji wa TANESCO mmebeba, au mnamwacha mwenyekiti wetu wa chama anabeba peke yake? Kwa sababu ukiona rais anafanya mabadiliko, rais anavunja bodi, maana yake anafika mpaka hatua kusema sasa hii haivumiliki. Swali letu kama chama tunawauliza watendaji wa TANESCO, kweli mnapokaa mlipo, kelele na haya maumivu na kilio na sauti ya Watanzania juu ya umeme, nyinyi mnajisikia fahari? Na kama mnajisikia fahari, mnajiona mnastahili kweli kumwakilisha Dr. Samia? Kwa maana akitazama kwenye upande wa utoaji wa hiyo huduma, nyinyi mnafaa au mnasubiri tena avunje bodi, atengue, ateue? Huku sio kumtendea haki Rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Ziko sababu zinajulikana, lakini ziko sababu zingine za uzembe tu, za uzembe tu. Unapomuona mtendaji anatoa maelezo yale maji mvua zinazonyesha zote zile hazipiti huku, amekaa ofisini, katuonyeshe kule site, wananchi waone unachokisema ndicho chenyewe. Unapokaa ofisini na kutoa maelezo ofisini, hauko site, unatengeneza picha na mtazamo tofauti. Kwa kweli, pamoja na jitihada ambazo mwenyekiti wetu anazichukua, pamoja na maelekezo mazito anayofanya na maamuzi magumu ya kuvunja mpaka bodi, chama kingetaka kuwauliza TANESCO, je, mnaona mnafaa kumwakilisha Dr. Samia? Kama leo hii Watanzania wakipiga kura, sekta yenu, kitengo chenu, taasisi yenu ingepata asilimia ngapi za kutuongezea ushindi CCM? Na sasa wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba Januari kinu cha kwanza kinaanza kufanya kazi. Ni matarajio yetu, ahadi walioitoa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni ahadi thabiti. Hakuna kulala, hakuna kulipana posho, tunataka umeme. Na ifike wakati ukiona kazi hii ni ngumu, usinamwambia tu mwenye kazi, nimepambana lakini uwezo wangu umefanya nini? Ishi hapa. Ifike wakati huo, unajua tutengeneze utamaduni wa kwamba sisi wenyewe unakuwa na self evaluation, unajitathmini na wewe mwenyewe, kuliko kila mara unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, mwisho wa siku unamfanya mpaka mkuu wa nchi anatoka tena kujieleza, jamani, jamani, nyinyi mliopewa kazi. Na ndio maana nataka kusema katika hili jambo wanahabari nisikizeni. 2024 inaisha tarehe 31. Tunapokwenda kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, chama kinawauliza watendaji wa serikali, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima kama mwakilishi wa rais katika ngazi yoyote ile, je, unaona unastahili na umefanya kazi nzuri? Kama huwezi kuwa na hili jibu, niombe kutuma salamu kwa familia, familia za watu wote wanaofanya kazi waliopewa jukumu la kumwakilisha Dr. Samia, wawaulize ndugu zao na viongozi wetu, ba mdogo, kweli unajiona unafaa kabisa kuwa kwenye sehemu ya kumwakilisha rais?
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.